Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Radio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia mipini ya matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco asema hija yake ya kitume nchini Canada inalenga hasa kuomba msamaha na huruma ya Mungu, kuganga madonda ya kihistoria kwa toba na uongofu wa ndani, na hivyo kuanza kujikita katika mchakato wa upatanisho wa kitaifa. Kanisa linapaswa kuwa ni nyumba ya familia ya watoto wote wa Mungu bila ubaguzi wala maamuzi mbele, mahali wanapoweza kushiriki karamu ya uzima wa milele kwa kutambua kwamba kwa njia ya fumbo la msalaba wote wamepatanishwa na Mungu. Upatanisho ni sehemu ya vinasaba vya maisha, utume na utambulisho wa kanisa, na kwamba kanisa ni fumbo la mwili hai wa upatanisho, mahali ambapo watoto wa Mungu wanaweza kukutana tena kwa upendo na huduma. Kukujuza kwa mapana ndani ya viunga vya Radio Vatikani, rubani wako ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Esperaba que llegara este momento para estar entre ustedes. Desde aquí, desde este lugar tristemente evocativo, quisiera comenzar lo que deseo en mi interior, una peregrinación penitencial.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, hija 37 ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Canada kuanzia tarehe 24 hadi 30 Julai 2022 inanogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Hiki ni kielelezo makini cha ujasiri wa uponyaji wa madonda ya kihistoria ili kuanza mchakato wa toba, uongofu wa ndani, upatanisho wa kitaifa na utamadunisho wa Injili kwa kuzingatia utu, heshima na haki msingi za binadamu kama zinavyofafanuliwa katika mafundisho jamii ya Kanisa. Baba Mtakatifu Francisco siku ya Jumatatu tarehe 25 Julai 2022 amekutana na kuzungumza na watu asilia wa Canada huko Maskachwis. Katika hotuba yake amejikita zaidi katika kufafanua maana ya kumbukumbu, athari za ukoloni katika maisha ya watu asilia wa Canada, toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa, na kwamba maneno yake katika hija hii ya toba yalete faraja kwa watu asilia wa Canada katika mchakato wa uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Baba Mtakatifu wanasema hija yake ya kitume nchini Canada inalenga hasa kuomba msamaha na huruma ya Mungu, kuganga madonda ya kihistoria kwa toba na uongofu wa ndani, na hivyo kuanza kujikita katika mchakato wa upatanisho wa kitaifa. Kumbukumbu ya watoto waliofariki katika mazingira tete inasikitisha sana, kwani watoto kimsingi wanapaswa kupendwa, kuheshimiwa na kutunzwa. Mchakato wa kutembea kwa pamoja unapania kuhakikisha kwamba mateso na mahangaiko yaliyopita yanasaidia kukoleza ujenzi wa jamii inayosimikwa katika msingi wa haki, uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Kumbukumbu ya historia na maisha yao ni amana na utajiri mkubwa unaosimikwa katika misingi ya kuwajali wengine, ukweli, ujasiri, heshima, unyenyekevu, uaminifu na busara inayomwilishwa katika uhalisia wa vipaumbele vya maisha ya watu. Inasikitisha kuona kwamba kumbukumbu hii ambayo inasimikwa katika tunu msingi za maisha ya kijamii imechakachuliwa na kuchafuliwa na ukoloni mkongwe ulioambatana na vifo vya kutatanisha vya watoto wa shule za makazi ya watu asilia nchini Canada. Ukoloni ulipelekea kudhalilisha utu, heshima na haki msingi za binadamu.
Watoto wakateseka kiroho, kimwili na kiutu, na hivyo kuvuruga mahusiano na mafungamano ya kijamii. Baba Mtakatifu anasema katika hija hii ya toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa, anapenda kuchukua fursa hii kuomba msamaha kutokana na ukweli kwamba kuna baadhi ya Wakristo walioshirikiana kikamilifu na wakoloni ni kuwanyanyasa na kuwakandamiza watu asilia wa Kanada. Kwa namna ya pekee kabisa, Baba Mtakatifu ameomba msamaha kwa niaba ya kanisa, taasisi na mashirika ya kitawa na kazi za kitume yaliyoshirikiana kwa karibu zaidi na serikali, na matokeo yake ni kuanzishwa kwa shule za makazi ya watu asilia wa Kanada zilizotumika kuwanyanyasa na kuwadhulumu watu asilia wa Kanada. Inasikitisha kuona kwamba fadhila ya ukarimu inayobubujika kutoka katika mafundisho ya kanisa iliingia mchanga kiasi kwamba ikawa ni chanzo cha mateso na mahangaiko ya watu wa Mungu, kinyume kabisa cha tunu msingi za kiinjili ambazo zingekuwa ni daraja la ujenzi wa mchakato wa utamadunisho. Matokeo yake, tunu msingi za watu asilia wa Kanada, lugha, mila, tamaduni na desturi njema zilisiginwa na wakoloni, hali ambayo imeendelea kusababisha mateso na mahangaiko makubwa ya watu wa Mungu hadi leo hii. Matukio yote haya ni aibu mtupu. Ndio maana anasema Baba Mtakatifu yuko kati yao kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi zilizotendwa na watoto wa kanisa dhidi ya watu asilia wa Kanada. Uchunguzi wa kina hauna budi kufanywa ili ukweli ufahamike na haki iweze kutendeka, na huo utakuwa ni mwanzo wa mchakato wa uponyaji wa kweli.
Nikayawaza haya moyoni, nisijue nafanyaje, nimkimbilie Mungu wangu, anifutaye chozi langu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu katika hotuba yake ya kwanza amekazia umuhimu wa utamadunisho ili kuziinjilisha tamaduni na kuitamadunisha Injili kwa kuheshimu utambulisho wa watu asilia wa Kanada. Huu ni ushuhuda unaofumbatwa katika hotuba, mikutano pamoja na mamlaka fundishi ya kanisa, yaani magisterium, na hasa katika waraka wake wa kitume Querida Amazonia uliochapishwa kunako mwaka 2020 baada ya maadhimisho ya sinodi ya maaskofu ukanda wa Amazonia. Lengo lilikuwa ni kuibua mbinu mkakati wa shughuli za kichungaji zinazokidhi mahitaji ya uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, utamadunisho kwa kuhakikisha kwamba tunu msingi za kiinjili zinamwilishwa katika tamaduni, mila na desturi njema za watu wa Amazonia, pamoja na kuzisafisha zile zinazosigana na kupingana na habari njema ya wokovu. Ni sinodi iliyojipambanua ili kukuza na kudumisha haki msingi za binadamu kama njia ya kuenzi utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Baba Mtakatifu anakaza kusema mchakato wa toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa hauna budi kuzamisha mizizi yake katika akili na nyoyo za watu, na kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki Kanada linataka kuendeleza mchakato huu katika maisha na utume wa kanisa. Baba Mtakatifu anakiri kwamba amepokea mialiko ya kutembelea maeneo nyeti, lakini kutokana na ufinyu wa muda haitawezekana. Lakini jambo la msingi ni watu asilia wa Kanada kutambua kwamba wote anawabeba na kuwahifadhi katika sakafu ya moyo wake kwa njia ya sala na sadaka zake. Baba Mtakatifu anatambua changamoto, shida, madhara na fursa zilizopo kwa watu asilia wa Kanada. Kumbe ujumbe wake ni kwa ajili ya watu wote asilia wa Kanada. Sehemu ya kwanza amejikita katika kumbukumbu ili kuyaangalia yaliyopita na kuyasikitikia kwa pamoja na kuyazamisha katika sakafu ya nyoyo za watu kwa njia ya ukimya na sala, ili kuomba toba na msamaha wa dhambi, tayari kusimama kidete kulinda na kutetea Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, badala ya majonzi kuamsha tena Injili ya matumaini, tayari kuanza upya katika Kristo mfufuka, historia na maisha yanayosimikwa katika mchakato wa toba na uongofu wa ndani, uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Ili kuweza kutekeleza yote haya, kwa hakika watu wa Mungu nchini Kanada wanahitaji neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nguvu na hekima kutoka kwa Roho Mtakatifu, chemchemi ya upendo na faraja. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kwa upande wake Chief Wilton Littlechild, mwakilishi wa watu asilia wa Kanada, kwa ufupi amemwelezea Baba Mtakatifu Francisco historia ya maisha yao. Hawa ni baadhi ya wahanga wa nyanyaso hizi, viongozi pamoja na vijana.
Kama mjumbe wa Tume ya Ukweli na Upatanisho nchini Canada, anasema alibahatika kusikiliza ushuhuda wa watu 7,000 kutoka katika shule za makazi ya watu asilia wa Canada. Ameelezea masikitiko yao, ukoloni ulifikiria mbali lugha, tamaduni pamoja na tunu msingi za maisha ya kiroho. Wanampongeza Baba Mtakatifu kwa kuzungumza ukweli kutoka katika undani wa sakafu ya moyo wake. Wanampongeza kwa kukubali na kuitikia mwaliko wao ili waweze kutembea kwa pamoja katika njia ya ukweli na uponyaji, upatanisho na hatimaye matumaini. Hotuba ya Baba Mtakatifu itakumbukwa na wengi kama sehemu ya mchakato wa toba, amani na uongofu wa ndani, ili hatimaye kuganga na kuponya pamoja na kuwajengea watu matumaini.
Anayesema ukweli kutoka moyoni mwake, anayetenda daima yaliyo sawa, atakaa hemani mwako juu ya mlima wako mtakatifu.
Estoy en la casa de ustedes, como amigo y peregrino, estoy en sus tierras.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kanisa ni sakramenti ya wokovu, ni chombo na shuhuda wa upatanisho, umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu, dhamana ambayo limepewa na Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu. Kanisa linawaalika na kuwahimiza waamini kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, jirani zao, pamoja na mazingira, nyumba ya wote, kama anavyokaza kusema Baba Mtakatifu Francisco. Kanisa linapaswa kuwa ni nyumba ya familia ya watoto wote wa Mungu bila ubaguzi wala maamuzi mbele, mahali wanapoweza kushiriki karamu ya uzima wa milele kwa kutambua kwamba kwa njia ya fumbo la msalaba wote wamepatanishwa na Mwenyezi Mungu. Upatanisho ni sehemu ya vinasaba vya maisha, utume na utambulisho wa kanisa, na kwamba kanisa ni fumbo la mwili hai wa upatanisho, mahali ambapo watoto wa Mungu wanaweza kukutana tena kwa upendo na huduma, kusali na kusaidiana, kwa kutambua kwamba kwa njia ya fumbo la umwilisho Mwenyezi Mungu ameamua kutengeneza makao yake kati pamoja na binadamu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anataka kukaa katika kanisa ambalo ni nyumba ya upatanisho. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kwa muhtasari huu ndio ujumbe uliotolewa na Baba Mtakatifu Francisco alipokutana na watu asilia wa Kanada pamoja na wajumbe wa parokia Moyo Mtakatifu wa Yesu jimbo kuu la Edmonton, Canada. Hija ya 37 ya kitume ya Baba Mtakatifu nchini Canada kuanzia tarehe 24 hadi 30 2022 inanogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Lengo ni kukoleza mchakato wa upatanisho kitaifa unaosimikwa katika msingi wa toba na uongofu wa ndani, ukweli na uwazi, kwa ajili ya kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za watu asilia wa Canada. Baba Mtakatifu amewakumbusha waamini kwamba kanisa ni nyumba ya familia ya watoto wa Mungu, mahali ambapo ukarimu unapewa msukumo wa pekee kwa kuthamini na kuenzi tunu msingi za maisha ya watu asilia kama sehemu ya mchakato wa uinjilishaji na utamadunisho. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kanisa ni mahali ambapo waamini wanashirikishana historia ya maisha yao na kumwilisha imani katika matendo kiroho na kimwili. Baba Mtakatifu anakumbusha kwamba kanisa ni takatifu kwa sababu limeanzishwa na Kristo Yesu, nafsi ya pili katika fumbo la Utatu Mtakatifu, lakini watoto wake wanakabiliwa na dhambi pamoja na udhaifu wa kibinadamu. Ni katika muktadha wa dhambi na udhaifu wa kibinadamu, Baba Mtakatifu ameamua kufanya nia ya kitume nchini Canada ili kunogesha mchakato wa toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa. Ni fursa ya kuombea msamaha kutokana na makosa yaliyojitokeza miongoni mwa mihimili ya uinjilishaji kwa kushibana na wakoloni, na matokeo yake mfumo wa elimu ukawa ni chanzo cha ukatili, dhuluma na nyanyaso. Elimu haina budi kusimikwa katika misingi ya kuheshimiana na kuthaminiana kama ndugu wa moja. Isaidie kukuza na kudumisha karama na mapaji ya watu ili aweze kufikia kilele chake kwa kumsaidia mwanadamu kutambua maana ya maisha yake na hivyo kujikita katika mchakato wa uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Upatanisho ni chemchemi ya amani na utulivu wa ndani, kwa maana yeye ndiye amani yetu aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, iliyafanya hao wawili kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa hakika msalaba ni chemchemi ya maisha, huruma na upendo wa Kristo Yesu. Msalaba wawezeshe waamini na watu wote wenye mapenzi mema kusimama kidete kulinda, kutunza na kudumisha mazingira, nyumba ya wote. Kristo Yesu aliyeteswa, kafa na kufufuka kwa wafu anapaswa kuwa ni kiini cha utamadunisho wa kweli unaosimikwa katika mchakato wa uponyaji na amani. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwake yeye ikiwa ni vitu vilivyoko juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu amewataka watu asilia wa Kanada kumwona Kristo Yesu akiendelea kusulubiwa miongoni mwa watoto wa shule za makazi ya watu asilia. Changamoto kwao sasa ni kujipatanisha na Mwenyezi Mungu pamoja na jirani zao kwa kumwachia Kristo Yesu aguse na kuponya madonda ya dhuluma, ubaguzi na nyanyaso, na kwamba amani ya kweli imelala juu ya altare ya Kristo. Msalaba wa Kristo Yesu ni mti wa maisha dhidi ya kifo, ni chemchemi ya furaha ya kweli dhidi ya huzuni, ni chimbuko la matumaini mapya badala ya kukata na kujikatia tamaa. Ni mahali pazuri pa ujenzi wa ushirika mkamilifu na undugu wa kibinadamu badala ya kuelemewa na chuki, uchoyo na ubinafsi. Upatanisho ni zawadi kutoka kwa Kristo mfufuka. Kanisa ni fumbo hai la mwili wa upatanisho unaowaunganisha watu katika upendo, unaowaokoa watu na kuwaweka huru kama sehemu ya mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, kinyume kabisa cha uongofu wa shoroti. Kristo Yesu ameupatanisha ulimwengu wote kwa njia ya fumbo la msalaba. Kishawishi kikubwa kilikuwa ni kwa watu kumtaka Kristo Yesu ashuke kutoka msalabani, lakini akaendelea kutangaza habari njema kwa uhuru na ukweli. Kanisa liwe ni chombo cha kuwakutanisha watu wa Mungu ili kushirikisha historia, tamaduni, mila na desturi njema za watu wao. Ni mahali pa kushirikishana tone la upendo linalomwilishwa katika huduma, ili kweli hija hii ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco iweze kuzaa matunda yanayokusudiwa, yaani toba, uongofu wa ndani, amani na upatanisho katika ngazi mbalimbali za maisha ya binadamu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kanisa liwe mahali pa waamini kukutanika kwa ajili ya sala, kusaidiana na kushirikishana mang'amuzi mbalimbali ya maisha, tayari kufungua malango ya upatanisho ambayo kimsingi ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Waisraeli katika safari ya kutoka utumwani Misri kuelekea katika nchi ya ahadi walikuwa wanakutana na Mwenyezi Mungu kwenye hema takatifu, na kwa njia ya fumbo la umwilisho Mwenyezi Mungu ameamua kutengeneza makazi yake kati pamoja na binadamu kwa njia ya Kristo Yesu. Kumbe kanisa linapaswa kuwa ni nyumba ya upatanisho. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa upande wake Padre Susai Hesu, paroko wa parokia Moyo Mtakatifu wa Yesu, amemwelezea Baba Mtakatifu historia ya parokia hii iliyoanzishwa kunako mwaka 1913 na mwaka 1991 ikatengwa rasmi kwa ajili ya huduma kwa watu asilia wa Kanada na wageni waliokuwa na hamia katika jimbo kuu la Edmonton. Kwa kiasi kikubwa parokia hii iliwahudumia maskini na wale wote waliokuwa wanasukumizwa pembezoni mwa jamii. Ni parokia maskini, lakini kutokana na ukarimu na upendo wa watu wa Mungu, parokia inaweza kutoa huduma kwa watu wengi zaidi. Hapa ni mahali ambapo waamini wanapata faraja, upatanisho, ushauri na saa na uponyaji wa ndani.
Waamini wanampongeza Baba Mtakatifu Francisco kwa kuendelea kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za watoto sehemu mbalimbali za dunia. Parokia pia inaunga mkono juhudi zake za utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote.
Wajua Mwenyezi Mungu anatupenda, hataki hata mmoja apotelee. Hata hivyo Mungu hatulazimishi, tungelichapwa viboko tukipotoka. Siku ya mwisho ndipo atakapoketi kutuhukumu kadiri tulivyotenda. Jichunge, kwa sababu Mungu ametuacha huru, ni heri kumfuata shauri la ukimwacha. Ametupa utashi kujua mema mabaya, jitahidi twende mbinguni kwenye raha ya milele, kwa sababu Mungu ametuacha huru, ni heri kumfuata shauri la ukimwacha. Ametupa utashi kujua mema mabaya, jitahidi twende mbinguni kwenye raha ya milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema kutembea pamoja kama kauli mbiu ya hija yake ya 37 ya kitume nchini Canada ni kielelezo makini cha ujasiri wa uponyaji wa madonda ya kihistoria ili kuanza mchakato wa toba, uongofu wa ndani, upatanisho wa kitaifa na utamadunisho wa Injili kwa kuzingatia utu, heshima na haki msingi za binadamu kama zinavyofafanuliwa katika mafundisho jamii ya Kanisa. Hija 37 ya kitume ya Baba Mtakatifu nchini Canada kuanzia Dominika tarehe 24 hadi Jumamosi tarehe 30 Julai 2022 inanogeshwa na kauli mbiu kutembea pamoja. Lengo kuu la hija hii ni kusaidia kunogesha mchakato wa toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa kwa kugusa madonda ya ukosefu wa utu, heshima na haki msingi za binadamu, mambo waliotendewa watu asilia wa Kanada katika historia na maisha yao. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, habari kutoka Quebec nchini Canada zinasema Mheshimiwa Mary Simon, gavana mkuu wa Canada, ametoa tamko kuhusu hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco aliyoitoa tarehe 25 Julai 2022 akiomba msamaha huko Maskwacis, Alberta, huku akielezea huzuni kubwa, majuto na dhuluma zilizojitokeza katika mfumo wa shule za makazi ya watu asilia wa Canada. Huo ni ukweli wa kihistoria wa watu wa Canada ambao ni mgumu kuukabili. Watoto kutoka katika familia za watu asilia wa Canada walipokonywa na kuchukuliwa kikatili kutoka nyumbani kwao, dhuluma na nyanyaso ambazo zimeacha makovu makubwa katika akili na nyoyo za watu hawa. Familia zilisambaratika na athari za vitendo hivyo zinaendelea kujitokeza hadi nyakati hizi. Watu asilia wa Kanada na haswa wale walionusurika wamerithi ndani mwao machungu ya nyanyaso na dhuluma dhidi yao na watoto wengi waliopotea katika mazingira hatarishi. Maneno ya Baba Mtakatifu Francisco yasaidie sasa mchakato wa toba, uongofu wa ndani, uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Jambo la msingi kwa wakati huo ni kupiga moyo konde na kusonga mbele kwa kujenga matumaini sanjari na kuunga mkono jitihada za upatanisho wa kitaifa unaomwilishwa katika uhalisia wa maisha ya watu wa Kanada. Jumuiya ya kimataifa inakumbushwa kwamba binadamu si mkamilifu na kwamba bila uongozi bora na makini, taasisi zinaweza kusababisha madhara makubwa katika maisha ya watu, na kwamba kwa njia ya upatanisho wa kweli wananchi wa Kanada wanaweza kutembea na kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, lakini watu asilia wa Kanada wanapaswa kujiuliza swali msingi: je, baada ya hapa wanataka kwenda wapi na kuwa ni akina nani? Huu ni wakati wa kujenga na kudumisha umoja na mshikamano wa udugu ili kujenga jamii inayosimikwa kwenye utu, heshima na haki msingi za binadamu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kukunogeshea tamko lililotolewa na Mheshimiwa Mary Simon, gavana mkuu wa Canada, kuhusu hotuba ya Baba Mtakatifu iliyotolewa tarehe 25 Julai 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Chakula kula kiasi, shukuru Mungu. Ufunge kila nafasi, kufanya toba. Pia kinywaji na vyenye kileo, kama wewe si mnywaji, wafanya vema. Acha ulafi, epuka ulevi ndugu, huwa chanzo cha madhambi, hata kwa afya si nzuri. Kwa sababu Mungu ametuacha huru, ni heri kumfuata shauri la ukimwacha. Ametupa utashi kujua mema mabaya, jitahidi twende mbinguni kwenye raha ya milele. Kwa sababu Mungu ametuacha huru, ni heri kumfuata shauri la ukimwacha. Ametupa utashi kujua mema mabaya, jitahidi twende mbinguni kwenye raha ya milele.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapoendelea kukushirikisha yale yanayojiri katika hija ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Canada kama hujaji wa toba, uongofu wa ndani na upatanisho wa kitaifa. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.
Lakini hata sasa asema Bwana,